Inatokea kwenye jamii za wawindaji. Ukiwauliza ni simba gani rahisi kumuwinda, ni yule ambaye ana hasira na njaa. Ndio inakuwa rahisi sana kumuwinda na kumuingiza kwenye mtego. Unajua Yanga wanakuja katika huu mchezo akiwa na hasira, ni kama vile simba ambaye amejeruhiwa, ana hasira na ana njaa, na rahisi sana kumuingiza kwenye mtego simba wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunawachukulia kama Yanga kama simba ambaye amejeruhiwa, ana njaa na ana hasira, lakini sisi kuna mtego ambao tumemwekea. Akiingia kwenye huo mtego, basi itakuwa baada ya kwenda kuwinda, sisi tutakuwa tumemuingiza yeye kwenye windo. Kwa hiyo hilo lisikutie shaka. Lakini swala la pili, ukiangalia profile ya wachezaji wa Singida, kwanza Singida alianza na wachezaji tisa wa kigeni, wachezaji wawili wazawa. Profile yao ndio wachezaji ambao tunawataja, tunawaandika kila siku kwenye magazeti, tunaandika kila siku Instagram kwamba sijui Serge Pokou, sijui nani Soa, ni wachezaji hatari, lakini walikuja pale wote walicheza. Yaani hivi ninavyowaambia, Adebayo alicheza, sawa sawa, huyo Soa alicheza, Chuku alicheza, kuna mwingine mlikuwa mnamwandika andika sana Instagram, Tabita alicheza, mwingine Ibrahim Imoro alicheza. Kwa wachezaji wote ambao mmewaandika sana Instagram kwamba ni wachezaji tishio walicheza na wakala chuma chuma mbili. Au kina Soa sijui kina Pokou hawana tofauti na hao ambao mnawaona kina Dube kina nani. Sisi tuliapproach mchezo vizuri tukaweza kumaliza mchezo na Singida mapema kabisa, yani mpaka first half. Najua watu wengi hamkutazama ule mchezo mpaka first half.